Dakika 90 za mchezo wa Kombe la Mapinduzi katika kundi B kati ya Yanga dhidi ya KMKM umemalizika kwa kutoshana nguvu mabao 2-2, na hii ikiruhusu Yanga kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali kwa kuzingatia na wastani wa mabao ya kufunga na kufungwa. Na mchezaji bora wa mchezo amechaguliwa Faisal Salum Abdallah Fei Toto, na anapata kiasi cha shilingi 500,000 kutoka kwa mdhamini wa mashindano haya katika upande huo. Na punde kutokea sasa pia wekundu wa Msimbazi Simba wataingia hapa kwa ajili ya kuweza kufanya warm up, na ni mechi yao ya kundi C, kundi la mwisho.
Mimi kwa majina naitwa Abdul Halim Hamad Abdalla Salmini. Aguero ni jina la umaarufu. Kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia timu yetu kumaliza mpira huu kutoka suluhu, kwa sababu ni matokeo ambayo hatukuyatarajia. Umeona, kwa sababu wenzetu automatically hata wale juu wanajua kwamba ilikuwa ni mechi ngumu. Yanga wanajulikana. Of course hawajawahi kupoteza mechi. Kwa hiyo kutoka nao draw, mimi mwenyewe binafsi nashukuru Mungu kwamba timu yangu nimeiwezesha, tumetoka nao suluhu, ni furaha sana kwangu na furaha vile vile kwa washabiki ambao wanaipenda KMKM.
Mmecheza mechi nyingi sana kwenye Mapinduzi, lakini leo mmekutana na vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia nyie mkiwa vinara kwenye ligi hii. Ugumu ulikuwa wapi siku ya leo?
Hakukuwa na ugumu sana kwa sababu Yanga ni timu ambayo inajulikana, inaonekana jinsi inavyocheza. Kwa hiyo tumechukua mafunzo kutoka kwa kocha, tumechukua kila kitu ambacho kocha katuagiza tukakifanye. Kwa hiyo nahisi haikuwa game ngumu sana kwetu sisi kwa sababu tunajua jinsi wanavyocheza na wao wenyewe nadhani walikuwa wanahofia kuhusu KM.
Ubora wao uliuona wapi siku ya leo?
Mimi nahisi sote tulikuwa sawa. Kwao walikuwa bora na vile vile kwetu sisi tulikuwa bora. Ndio maana mechi ikatoka suluhu ya 2-2.
Mchezaji, mipango yako ikoje? Mipango yako kiuchezaji ikoje?
Mipango yangu kiuchezaji kiukweli nina future ya kufika mbali kwa sababu kama unavyojua hii ni mechi yangu ya pili nadhani. Juzi nimecheza, nimebahatika kupata chance dakika za mwisho. Mimi ni msajili mpya wa KMKM. Nimetoka kwenye ligi ya Division 1 daraja la kwanza. Nikule ni top scorer, kwa hiyo KM ndo akaniona dirisha dogo wakanichukua. Kwa hiyo kiukweli nina ndoto kubwa sana nita kufika mbali kisoka.
Unatamani kuja kucheza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara siku moja?
Hiyo nahisi ni ndoto ya kila player. Hakuna ambaye hata hahitaji kucheza
Timu gani? Timu gani unatamani kucheza?
Hata Yanga ipo kwenye damu vile vile. Yanga, ila mimi ni mshabiki sana wa Azam. Kwa hiyo yani for the first time imetokea ile bahati, yani ningependelea sana nikacheze timu ya Azam.
Yanga ipo kwenye damu.
Yanga no, naisupport vile kwa sababu ikicheza zile dabi Simba na Yanga sinakuwa kidogo na umoyo kule Yanga, sipendi Simba. Ila timu yangu inayojulikana yani kwenye moyo wangu ni Azam.
Mbali na Faisal ambaye amechaguliwa kuwa man of the match, mchezaji gani mwingine wa Yanga ambaye leo umekubali moto wake?
Mimi naweza nikasema Mauya ni mchezaji ambaye ka performance vizuri, nimependa jinsi ambavyo amecheza leo.